Habari ya wakati huu rafiki yangu mzuri ambaye unapata kuitazama video hii. Mimi jina langu ni Masanja na ni kiongozi wa timu kubwa ya Shamba Tour. Kwa niaba ya timu yote ya Shamba Tour, nataka nichukue nafasi kuwashukuru rafiki zetu wote ambao tulipata safari ya kusafiri kwenye trip hii ya Shamba Tour Season 1 kwa mwaka 2026. Hiyo siku ya safari tunapoanza safari kama unavyojua watu they are so excited, ma story kwenye group humo, sijui kidogo kidogo kimerudi, DJ ongeza mziki oh, wifi iko vizuri, mara kamati ya vinywaji inafanya vizuri sana nini na nini. Hasa kimoyomoyo mimi kwa sababu naujua huo mwendo, nikawa najipigia hesabu nasema hawa wanahitaji tu kilomita 100 tu, hizo stories zitakuwa zimekata. Kufika maeneo ya Mlandizi Mlandizi, humo nachungulia kwenye group sioni, yani machatting nini, nikiwauliza wanangu, mbona uko ndani sisikii mastori? Watu walilala robo tatu ya gari. Tukaingia shambani, tukiwa tunaenda shambani nikapata nafasi on the way tuko tunaenda, nilipata nafasi ya kuwaonyesha tofauti ya mashamba makubwa ambayo sisi tunafanya uwekezaji na mengine ambayo wakulima wa nje wanayafanya. Nikawaonyesha tatizo la maji linavyokuwa, kama ambavyo unajua wengi ukiwaambia shamba la mpunga, picha inayokuja kichwani ni kuona vitutatuta vingi kwenye hilo shamba. So nikawapa elimu kwenye hilo eneo kwamba shamba la mpunga halitambulishwi na matuta matuta. Matuta matuta kwenye shamba la mpunga yanatambulisha.